Changamoto tunazopitia ni sehemu pa kulala hatuna, choo hatuna. Wakati nasoma nachukua globu naunganisha nawaka nasoma, au wakati mwingine kama betri haifanyi kazi napepea kuni na nasoma. Nazunguka mtaani kuomba chakula, niliambiwa kwamba mimi ndo baba, mimi ndo mama, na ni jina nimelikubali kutokana na maisha yangu na changamoto ninazopitia. Siri ya mafanikio yangu ni kusoma. Natamani kuwa afisa wa TANESCO. Kutokana na changamoto nilizopitia, natamani kusoma kwa bidii, niwasaidie familia yangu na ndugu zangu. Mama hawezi kwenda kutafuta kwa sababu niliambiwa kwamba ana tatizo la akili.
Kwayu ni mkuu wa shule ya msingi Mamonjo. Mtoto kweli tulimuibua kutokana na kutokuhudhuria shuleni kwa muda wa wiki 2. Tulivyoona mtoto haonekani shuleni, nikamwagiza mwalimu wa darasa pamoja na mwalimu wa nidhamu aende nyumbani kwa huyo mtoto kwenda kuangalia changamoto iko wapi, kutokana nilimwambia akiandika barua yule mama kidogo ana shida ya akili, hataweza kusoma. Kwa hiyo kuna haja ya kufunga safari waende kwenye familia huyo mtoto wajue changamoto iko wapi. Basi walivyoenda ndo wakakuta mtoto yuko nyumbani, wakaulizwa kwa nini hujaenda shuleni, akajibu kwamba nilikuwa sina viatu vya shule. Ndio maana nikaona nikienda shuleni wenzangu watanicheka. Basi mwalimu akaja akalileta kwangu kama mkuu wa shule, nikawaitisha kikao cha walimu, nikawaomba kuna haja ya kila mwalimu kwenye mshahara wake atoe shilingi 5,000 tumnunulie mtoto viatu vya kanisani na viatu vya shuleni. Basi walimu walinitii, walifanya hivyo, tulimnunulia yule mtoto na mpaka leo anahudhuria shuleni. Mtoto akaja ofisini akanieleza kwamba mwalimu, mimi nina changamoto kubwa sana, ninafika mahali mpaka nawaza nifanye nini, kutokana sina chakula, sina mavazi, pa kulala ni changamoto, msimu huu wa mvua nyumba inanyesha, maji yanaingia ndani, kwa hiyo napata changamoto ambayo ni kubwa. Basi nikamwambia sasa cha kufanya, ngoja tuangalie walimu tutafanya nini. Kwenye swala la kitaaluma mtoto James yuko vizuri kwa sababu anashika nafasi ya kwanza. Lakini mwezi wa 12 alidondoka kidogo, alishika nafasi ya 3 kutokana na changamoto anazozipitia. Lakini ni mtoto ambaye ana maono makubwa sana. Ni mtoto ambaye akipata msaada atafika mbali.
Mmeona sana kwenye clip inayozunguka kuhusu kijana ambaye yeye ni kama vile ni kiongozi wa familia yake, ni mtoto lakini ni kiongozi wa familia yake. Huyu mtoto nisitaki hata kumtaja jina, lakini aliacha shule, alafu walimu wakaona mtoto kwani haji shule, wakamfuata, wakamtafuta, wakagundua na changamoto. Walimu hao wakachanga hela zao mfukoni kumnunulia viatu na nguo kuhakikisha kwamba anarudi shuleni. Na nitoe wito wa Tanzania, hii kesi ni moja tu, ziko nchi nzima. Sisi tumeunda timu ya kwenda kuangalia wale mabinti waliopata ujauzito ambao tunajaribu kuwarudisha shuleni, ambao wamerudi, ambao hawajarudi. Sehemu nyingi, mikoa yote ambao wametembelea, wamekuta sehemu ambazo watoto, nyumba yani kaya inaongozwa na watoto. Si tatizo la hapa tu, lipo nchi nzima. Kwa hiyo ningeomba ili iwe fundisho kwetu sote, tujitahidi kuangalia zile kaya. Haiwezekani katika kaya ambapo kuna balozi, kuna viongozi wa kitongoji, kuna viongozi wa kijiji, halafu kwenye imani zetu, najua at least Wakatoliki na Waluteri kuna jumuiya, watu wanakaa wanasali, halafu itokee kuna changamoto kubwa kama ile, halafu jumuiya na jamii zote hawajaweza kuzipika. Sasa ningetoa wito, hili swala ni kubwa na nasema ni kubwa na sio hapa Usere, Tanzania nzima. Mimi najua kesi nyingi zaidi ziko mkoa wa Mara ambapo tulipeka timu kwenda kufuatilia watoto ambao wameacha shule.
Lakini changamoto ilikuwa kubwa wakati baba yao amefariki, maana walikuwa wanashirikiana na mama yake vizuri, kidogo akawa anamsimamia mama, lakini sasa baba yake alivyofariki, yule mama akashindwa aanze wapi. Na pia watoto hao walizaliwa kwa kufuatana. Unaona ni changamoto pia vile vile kwa kufuatana. Mahitaji yakawa ni machache sana. Lakini kwa jitihada nilizofanya, niliomba hata wasaidizi wa kisheria, siku moja tukaenda hapo. Wakawa wamewasaidia tena wale watoto kidogo, chakula, sukari. Hivyo wanasogeza siku mbili tatu, wiki nyingine kile chakula sikinaisha. Hivyo wanaendelea kuomba tena kwa jirani, kuomba kwa watu mbalimbali.